Jiwe la Uswazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana mtazamaji wa Bona TV. Mimi jina langu ni K Mziwanda. Karibu sana kwenye Jiwe la Uswazi. Leo niko maeneo ya Mburahati na nimekuja kukutana na kaka zangu ambao wao bwana wana kero yao kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baadhi ya wadada wamekuwa hawauheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa maana ya kujistiri, kuvaa nguo za heshima. Kwa hiyo wao wana jambo lao na jambo lao tunakwenda kulizungumza kupitia Bona TV, lakini pia kupitia Jiwe la Uswazi. Mimi ni Mziwanda, endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye peji zetu. Usisahau kutufollow Instagram, tunatumia Bona TV. Tuanze tukasikiliza kaka zetu wana maoni gani kuhusiana na hili swala ambalo lipo mtaani kwao. Yes, mtazamaji wa Bona TV kupitia Jiwe la Uswazi, kama nilivyokuambia nitakuja kuzungumza na ndugu zangu ambao wanaishi maeneo ya Mburahati. Wao bwana wana kero yao kuhusiana na tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kila mtu anajua na kila mtu anafahamu heshima na nidhamu ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sasa wao wana jambo lao. Ni jambo gani? Basi tapiga nao story utafahamu kuhusiana na jambo ambalo mimi wameniita. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Somo inapanda brother.
Kama kawaida.
Wanakuita nani hapa mtaani?
Isa Sarehe Au almaarufu Kaniki.
Isa Saleh. Kaniki kama Kaniki. Tuanzie kwenye Kaniki hapo. Kaniki vipi?
Kaniki ni jina la ukoo tu.
Sisi tunajua Kaniki mwa kuvaa Kaniki mkanga wa kienyeji wewe.
Kweli. Hasa hilo jina la ukoo tu.
Asalamu alaykum mzee.
Wa alaikum salam.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Wanakuita nani wewe?
Wananiita Shaibu Thabit.
Shaibu Thabiti inapanda?
Inapanda. Inapanda vyote.
Haya, ustazi, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mzima.
Mzima wa afya.
Ramadhani bwana. Tupo kwenye mfungo au hatupo?
Tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na kwako inapanda?
Insha Allah inapanda vizuri.
Hapa brother, asalamu alaykum bwana.
Alaikum salam.
Salama.
Salama.
Bana, nimekuja kumsikiliza kwa kutokana na kile ambacho nilikisikia na kuwasiliana na nyinyi kuhusiana na jambo ambalo lipo mtaani kwenu. Mimi nataka unielezee ni kero gani ambayo wewe inakukera kwenye huu mtaa wako?
Kero ziko nyingi, hususani ni madada zetu. Kwanza tukianza na madada zetu ambao wanashindwa kujistiri mwezi huu wa Ramadhani, ni kero, tena kero kubwa sana, kwa sababu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sawa, eh? Inatupaswa kwamba madada hata kama utakuwa dini nyingine, si ndio? Basi ni kujistiri, yani kwamba kero kubwa ni kujistiri, kuvaa nguo za ajabu ajabu, nguo za matamanio na nini, na kama unavyojua macho. Sasa tunapata shida sana hususan mwezi huu wa Ramadhani. Yani hiyo ni kero kwa upande wangu mimi, ni kero kubwa sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuna watu ambao hawajistiri ama kuna baadhi ya wadada ambao hawajistiri mtaani kwenu?
Ni wengi sana, hususan ni mtaa huu, yani kitongoji hiki kwa ujumla ni. Yani nguo za ajabu ajabu
Na mavazi yao huwaga wanavaa muda gani? Mchana ama usiku?
Hawachagui. Hawachagui. Hata hapa tulipokaa sasa hivi unaweza kukutana napita hapo, mtu kavaa kiguo mpaka humu.
Muda wote. Hatari hiyo.
Hatari.
Inakuleta kwenye matatizo hiyo.
Mtihani. Tena mtihani kweli kweli.
Sababu inakuwa ina mashaka kidogo.
Mashaka. Sema ndio hivyo, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, atunusuru, basi funga zetu ziwe zenye kukamilika.
Sasa wewe una jambo gani ambalo unaweza kuambia hawa wadada ambao wao hawajistiri kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na wanajua macho bwana hayachagui kama ulivyozungumza? Una jambo gani ambalo unaweza kuambia?
Nawaambia tu madada wawe na stara mwezi huu wa Ramadhani.
Wapumzike kidogo.
Wapumzike. Wapumzike kwa sababu ni mwezi mtukufu. Miezi mingi tuna watu wanafanya mambo tofauti tofauti na nini, lakini huu mwezi kidogo basi, yani kidogo wauheshimu.
Wapunguze kidogo.
Wapunguze. Hata Mwenyezi Mungu vile vile anaweza akatushia rehema zake na nini, lakini kwa hali kama hii, na ndio maana kuta vitu vingi vingi, magonjwa ya mlipuko na nini, mambo mengi yanatokea kwa sababu Mwenyezi Mungu tunamkasirisha yani. Kikubwa ni hicho tu.
Kwa hiyo bwana wajistiri bwana.
Madada hata marafiki zetu vile vile baadhi, basi mwezi nao waheshimu, lakini utakuta mchana wamefunga, usiku utakuta kama hivyo baadhi yao tayari wameshalewa, haipendezi. Wapo.
Kwa hiyo mtu anafunga mchana usiku analewa.
Wapo washikaji zetu. Mwingine anaiga tu kwamba mwezi huu bwana mimi naumwa sijisikii vizuri, lakini ikifika usiku unamkuta analewa. Sasa unaumwa, unatumia dozi vipi usiku unalewa?
Mtihani huo.
Mtihani, mtihani mkubwa. Mwenyezi Mungu hivyo atufanyie wepesi tu, atunusuru no.
Ese poleni sana. Na wewe ni moja kati ya mtu ambaye hao wadada wakipita unaingiaga kwenye matatizo makubwa.
Sana mtihani. Sio macho yana pazia.
Kweli.
Sema muda mwingine ndo kama hivyo kitokea umeona basi astaghfirullah astaghfirullah, umerudisha uso nani
Hivi ushakukutana na dada labda mmoja hivi ukajaribu kuzungumza naye, bwana hichi unachokifanya sio sawa, huu mwezi mtukufu tu uheshimu na nini?
Muda si mrefu. Muda si mrefu.
Jibu lake alikwambia?
Tulikuwa nimekaa pale akaja hapa. Yaani kaja tuseme nguo alizovaa hazikupendeza, alafu namfahamu. Lakini alipomaliza kununua vitu gengeni hapo nilimuita nikamfahamisha. Tena mtoto wa Kiislamu. Alafu anatoka kwenye familia ya Shehe.
Hatari sana.
Nikamwambia wewe umetoka kwenye familia ya Shehe. Mambo ya wapi na wapi, mwezi huoni. Basi akaona aibu, sema alipofika mbele akasema ah, nimekuheshimu kwa sababu umefunga. Akaondoka.
Lakini angekujibu.
Angenichamba.
Kwa hiyo mkiwaambia ukweli wanawachamba.
Wanachamba.
Hatari sana. Sawa, niko na ndugu yangu mwingine hapa ambaye yeye bwana, wakati nakuja huku niliambiwa ni Ustazi. Alwatan bwana, mtani tuna maalwatani wengi wa kutosha. Ustazi bwana, hili swala kwa upande wako unalizungumziaje kwenye mtaa wako huu?
Hili swala ni tatizo kubwa, na tatizo hili lishakuwa kama ni tatizo sugu, kwa sababu inapofikia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao tunaambiwa tufanye sana ibada, tumuombe Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu tuna mambo mengi ya kutusame, lakini njia nzuri ni kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tusome Qur'ani, tufanye, yani tuswali, tufanye ibada kwa wingi, tuswali salatu tarawehe na kufanya ibada mbalimbali kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu kupata istighfari.
Sasa wewe kama wewe unaona labda tuseme ni wadogo zako ama wengine ni dada zako wanapita mtaani hawajistiri, wewe kama wewe huwaga unachukua uamuzi gani?
Mimi kama mimi huwa unajua binadamu kila mtu na hulka yake, kila mtu na malezi yake, na isitoshe katika nchi yetu ya Tanzania kuna makabila tofauti, na katika kabila tofauti kila mtu anauelewa wake tofauti. Kwa yule muelewa unamwita, unamweleza, anayekuelewa anakuelewa. Lakini unajua huku kwetu mazingira yetu bado mambo ya uswahili mwingi. Mtu unaweza kumwambia kitu, mtu anaweza kukujibu vile anavyotaka yeye. Anaweza kwambia labda kwa mfano, wewe unaniambia hivyo, wewe kama nani? Unanilisha, unanivisha. Mambo kama hayo. Sasa unakuta vitu kama vile mtoto wa kiume ukiambiwa maneno kama yale unapata mshtuko, unaweza ukataka kumtia hata makofi, lakini sasa ukimtia makofi kuna kitengo kingine cha serikali nacho kinakushikilia. Kwa hiyo inabidi ustahamili au mvumilie.
Sawa, lakini pia wapo wasanii mbalimbali mitandaoni tunawaona, na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani watu wengi wamekuwa wakiuchukulia poa sana. Wewe kama wewe labda una ushauri gani kwa wasanii ambao hawajisitiri, wako kwenye mitandao wanaposti tu picha ambazo haziko sawa kimaadili na nini?
Kwanza kabisa kwa upande wa wasanii, wasanii ni kioo cha jamii. Yaani kwa kipindi hichi kwa upande wa wasanii, yani wao ndo wangekuwa kipaumbele kuelimisha jamii, kwa sababu kwenye social media kuna watu wengi wanakuwa na wanawatazama, hasa wale wasanii maarufu. Sasa wale ikiwa wao wanajistiri, basi unakuta hata yule mwingine alokuwa si Muislamu anafuata, anaweza akafuata yale maadili na kuheshimu huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Labda brother, na wewe una maoni gani kuhusiana na wasanii? Brother amezungumza kwa upana kidogo. Wewe una maoni gani kuhusiana na baadhi ya wasanii kutokujisitiri kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ikiwa wao ndio kioo cha jamii kama Ustazi hapa alipozungumza?
Kwa upande wa wasanii yani ndo kabisa. Kwa sababu kwa upande wa wasanii ukizingatia kwanza wasanii wao ni kioo cha jamii. Anaweza kafanya jambo hata dogo, si ndio? Alafu likawasili watu wengi, likawaelimisha au likawapotosha watu wengi. Lakini kwa wanapotosha kwa maana ipi? Wanapotosha kwa maana tayari wametawaliwa sana na dunia, mambo ya kidunia. Yani hawajui, yani miezi yote na kipindi chote inabidi tumkumbuke Mungu, sababu tumeletwa kwa ajili ya kazi ya kumwabudu Mungu peke yake. Lakini wasanii dunia imewatawala sana. Yani imewatawala sana. Yani leo hii mtu yuko hapa lakini atakaishi maisha ya mtu ambaye wa nje huko.
Marekani huko.
Kuvaa utupu, kufanya hivi. Sasa unavaa utupu afu unatupia kwenye mitandao, tayari unawaasili Na hilo limechangia kwa asilimia kubwa sana mmong'onyoko wa maadili na kuhusiana na mavazi na nini na kila kitu. Nadhani kwa upande wa wasanii huu ni wakati sasa, si ndio? Ni wakati sasa wa kukaa na kutathmini na wafanye jambo, hasa hususan kama watakuwa Waislamu au Wakristo kwa upande wao, Waislamu vile vile kwa wakati wao, kama kipindi cha mfungo huu mtukufu wa Ramadhani, wafanye jambo, wafanye kitu kwa ajili ya kuelimisha sasa. Ehe, jamani tunaishi lakini Mungu yupo, kwa sababu hapa sisi tunapita tu. Hata wao wenyewe wakikaa wasanii wakiangalia vizuri wanaona wapo walozidi, kulikuwa kina Majuto, kulikuwa kuna kina Sharo, kulikuwa kuna kina wote hawa wapo, kina Kanumba, wote hawa wapo. Kwa hiyo wafanye kazi zao, lakini wajue kabisa kwamba kuna Mungu.
Kwa hiyo wasanii wajue kwamba kuna Mungu.
Wajue kwamba kuna Mungu. Yaani kwamba Mungu yupo. Mungu yupo na wauheshimu, nao vile vile wauheshimu mwezi huu, kama wanaweza kufanya mambo yao na kwenye mitandao kweli yakasambaa. Basi watumie muda, kwa sababu tayari washapata nafasi ya kujulikana, wafanye jambo ili kuwafahamisha hata wapenzi wao nani wao wanaowafuatilia kwamba Mungu yupo. Wafanye jambo lolote kwamba ili kwamba ujumbe utafikia watu kwamba Mungu yupo. Naamini wako dini tofauti tofauti, Waislamu wapo, Wakristo wapo, lakini mimi nazungumza kwa upande wa Waislamu. Wengi, sitaki kuwataja majina, wengi wafanye jambo. Wafanye jambo kwa kutuelimisha kuhusiana na huu mwezi wa Ramadhani, kama watatoa filamu, watafanya tamthilia, watafanya nini,
Kutoa kaswaida.
na hata kama hizo kiki zao watafanya vile vile. Kwa sababu wana mambo mengi, wana kiki, na sasa hivi kiki ndo nyingi. Kiki nyingi siku hizi kuliko starter.
Ah?
Kwa hiyo kama watafanya kiki basi hizo kiki zao zitufikie kama zitakuja hizo kiki, lakini kwa kutuelimisha vile vile.
Mwezi wa Ramadhani.
Mwezi wa Ramadhani kiki, lakini kiki hii ina faida, hata kwake itakuwa ina faida vile vile. Kwamba hata Mwenyezi Mungu anasema hapa hapa sawa. Lakini sio kwa kumziaki sasa. Sio kwa kumziaki Mungu. Wafanye jambo itufikie.
Itufikie waungwana, watu ambao tunawafuatilia. Sawa bwana, haya ni maoni ya brother kutoka kwa wasanii. Bila shaka mtakuwa mmelisikia. Mfanye kiki, lakini kiki ambazo hazitamdhihaki Mwenyezi Mungu na ziwe kiki ambazo zitakuja kuelimisha watu kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Okay, nipo na brother wangu hapa mwingine ambaye yeye atatuelezea kwa upande wake. Brother, kwanza unalizungumziaje swala la baadhi ya wanawake katika mtaa wako kuto kujistiri kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Mimi ninachozungumza wako wengi, lakini ninachozungumza kwamba kuto kujistiri ndani ya mwezi wa Ramadhani, mimi nadhani ni labda ni mafunzo au malezi waliolelewa na wazazi wao, kwa sababu unatakiwa binadamu ujistiri hata isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Lakini sasa tunashangaa leo hii tumeona mwezi wa Ramadhani alafu ndo mambo yanazidi kuwa tafulani.
Fulani
Sasa tunajiuliza, dada zetu ikifika mida ya mchana nini wanajitanda wana nini, lakini inapofika usiku baada ya kumaliza kufuturu, dada inakopoweka yake ni si ndogo.
tam tunakuwa so mtatu.
Ehe, hapo magengeni wanapoenda, hapo wanapoenda kula vaubuge. Ushaona, yani unakuta vitu ambavyo tofauti. Mavazi alovaa mchana na mavazi alovaa usiku ni tofauti. Ushaona? Alafu isitoshe vile vile hata ukipita ukikuta mida kama ile kuanzia saa 3 saa 4 unaweza ukasema jamani, hawa dada zetu na vijana kiukweli wanavyoenda sivyo. Ukipita katika viwanja vya mipira utawakuta wamekaa, lakini walivyokaa mtu sio na mtu na mume, wamekaa tu mtu na wala wake. Ushaona? Kwa hiyo hii nashindwa kujiuliza. Sasa kuna kitu kimoja ambacho wenyewe ukiwauliza ukiwaambia wanakwambia kabisa, hela sikukuu au nguo ya sikukuu utanunulia wewe.
Ah?
Sasa nashindwa kuelewa, ina maana kwamba wanaiheshimu sana sikukuu kuliko mwezi wenyewe.
Wanaheshimu sana sikukuu kuliko mwezi wenyewe.
Kwa sababu wao jinsi walivyo wanaiwaza sana sikukuu kuliko mwezi wenyewe. Na mimi naamini kabisa mpaka ukishaona hivyo, naweza nikasema kitu kimoja, naweza kukuta watu wanafunga batili. Tunaiktiana tunafunga, lakini kumbe mtu afungi, kwa sababu uwezekaniki ukiwa unafunga ikifika mida usiku ubadilike.
Ehe.
Na kama unavyoona, kama alivyozungumza kakaangu hapa kuhusu wasanii, na hili swala hili nilikuwa naomba kabisa muwafikishie wasanii, kwa sababu wanavyofanya wao kwa ajili ya kutafuta kiki au kutafuta si viewers, si nini. Sisi duniani hatutafuti viewers, sisi tunatafuta pepo, tumekuja kuitafuta pepo, na pepo ni ngumu, haijulikaniki kwamba nani atakayeingia. Kwa hiyo kama wao Wanafanya hivyo, basi tunaomba kabisa waache wafanye hivyo, wajue kabisa kuna mwezi wa toba, kuna miezi 11, lakini kuna miezi 12, lakini umeteuliwa mwezi mmoja kuwa unaitwa mwezi wa toba. Inatakiwa waujue kwamba mwezi wa toba ni mwezi wa aina gani. Ushaona? Sisi hatuvutiwi nao na wala hatuwafurahii wanavyofanya vitu hivyo huko mtandaoni. Tunaomba kabisa hasa wasanii wa kike wajistiri na wajitambue na wautambue mwezi. Tusije tukafikiana mbali, maana na sisi tutashindwa kuvumilia, tutaamua kutupa maneno maneno, tutatupiana maneno maneno katika mwezi itakopo haiwezekaniki, tutaharibiwa. Sisi tunafunga na sisi tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Ushaona? Kwa hiyo sisi swala hili kama tulivyokuita hapa tuje kunini kuhusu watu wa mtaani, lakini vile vile tukifungua simu zetu za nini, za simu kubwa tunaona. Kwa hiyo kiukweli kabisa wasanii wanachangia katika kuipoteza dunia. Ushaona? Kwa sababu unavyojitupia mtandaoni usidhanie kwamba anakuona ulomfuata. Ushaona? Tunakuona karibuni dunia nzima. Kwa hiyo unavyokuwa sasa kama unaitukana dunia na unamtukana Mwenyezi Mungu kutokana na mambo yako unayoyafanya. Wewe ni msanii, sasa tunaomba kabisa kwamba kwanza una jina. Kwanza una jina, unakitafuta kitu gani?
Hapo sasa.
Tunakuuliza wewe ni mshamba au tujue ni mshamba au nini? Una jina kubwa, wewe ni star nini? Ushaona? Anakujua kila mtu kila unakopita nini. Sasa leo hii nini?
Sio tulia.
Mpaka mtandaoni ukahangaike ukafanya kila unalolitaka wewe, unatafuta nini?
Ukapiga picha ambazo hazina maana, hazina maana.
Matokeo yake utakuja kulaniwa, na hii inaonyesha kabisa ni dalili kama tulivyokuwa tunaambiwa. Hii ni dalili kiama inaonekanika kinakaribia, si bure. Mpaka mwezi mtukufu bado watu wanafanya hivyo, afu ni kioo cha jamii. Kiukweli kakaangu naye alivyoligusia mimi mwenyewe nimependa sana. Tena tunaomba jamani. Jamani tunaongea hivi sio kama labda tuna matatizo na nyinyi, tunashauriana tu jamani. Nilikuwa naomba jamani swala hilo, mimi ni binadamu, maneno yangu sio sheria, lakini nilikuwa naomba moja kwa moja nilozungumza yafike sehemu husika. Na maneno haya niliyoyaongelea, mimi najua mimi kama kawaida haya maneno sijatupa, ujumbe umefika na simu imeingia chaji. Tumswalie Mtume jamani.
Allahu Akbar. Ujumbe naamini utakuwa umewafikia wale wote ambao hawajisitiri. Hata wewe ambaye unaifuatilia Bona TV na unaangalia hili ambalo tumekuja kulizungumza siku ya leo, utakuwa umeupata ujumbe wako. Jamani, tujistiri, ni muda mchache tu. Mwezi mmoja sio mwingi jamani. Si mnaona hata mimi nimetoka kwenye ukemia nimekuja kwenye ustaarabu jamani. Ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, lazima tuuheshimu. Asante kwa ambaye unaendelea kuifuatilia Bona TV, Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunatumia Bona TV. Mimi jina langu ni KM Ziwanda, nyuma ya kamera alikuwa ni Maestro. Usisahau kutufuatilia. Ramadhani Karim.
Jiwe la Uswazi. Swazi.